Tarehe 27 Aprili mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewapisha makatibu tawala 10 miongoni mwa makatibu tawala wa mikoa yote ya Tanzania bara aliyowateua tarehe 25 Aprili mwaka huu. Hafla ya kuwapisha makatibu tawala hao imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi na viongozi mbalimbali wa serikali.
Kiapo. Jumanne Abdalla Sagini.
Mimi Jumanne Abdalla Sagini naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Jumanne Abdalla Sagini naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Jumanne Abdalla Sagini naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Celestine Muhochi Gesimba.
Mimi Celestine Muhochi Gesimba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Celestine Muhochi Gesimba naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Celestine Muhochi Gesimba naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante. Amantus Kasmiri Msole.
Mimi Amantius Kasmiri Msole Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Amantius Kasimiri Msole naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu mkuu tawala wa mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Amantius Kasimiri Msole naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutumia wajibu wa kazi hiyo au kwa ridhaa ya rais. Ee Mwenyezi Mungu naomba nisaidie.
Zuberi Mhina Samataba.
Mimi Zuberi Mhina Samataba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Zuberi Mhina Samataba naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Zuberi Mhina Samataba naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Dr. Tea Medard Ntara.
Mimi Tea Medard Ntara naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Tea Medard Ntara naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Tea Medard Ntara naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Richard Nkingwa Kwitega.
Mimi Richard Nkingwa Kwitega naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Richard Nkingwa Kwitega naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Richard Nkingwa Kwitega naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu kwa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Engineer Aisha Salim Amor.
Mimi Aisha Salim Amor naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Aisha Salim Amor naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Aisha Salim Amor naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Engineer Zena Ahmed Said.
Mimi Zena Ahmed Said naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi na kuitetea Katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Zena Ahmed Said naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Zena Ahmed Said naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Albert Gabriel Msovela.
Mimi Albert Gabriel Msovela naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Albert Gabriel Msovela naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Albert Gabriel Msovela naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hiyo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Dr. Angelina Mageni Lutambi.
Mimi Angelina Mageni Lutambi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Angelina Mageni Lutambi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa rais wake katika kazi
Ya katibu tawala wa mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Angelina Mageni Lutambi naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa kwa kutimiza wajibu wa kazi hizo na kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mara baada ya kula kiapo hicho, makatibu tawala hao walisaini hati za maadili ya viongozi wa umma kutoka kwa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, ambapo kamishna mkuu wa sekretarieti hiyo Jaji Salome Kaganda akatoa maneno ya utangulizi kwa makatibu tawala hao kabla ya kusaini fomu hizo.
Viongozi wa umma wote waliotajwa katika sheria ya maadili namba 13 ya mwaka 1995, watumishi wote wa umma katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makampuni binafsi yanayoendesha shughuli zake ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yatawajibika kusaini hati ya uadilifu. Maana yake watumishi wote walioko kwenye kampuni za binafsi. Hii inapaswa mfahamu kwa sababu ninyi ndio makatibu tawala wa mikoa na mtaisaidia serikali kuhakikisha kwamba jambo hilo linatekelezwa. Watumishi wanaofanya kazi katika utumishi wa umma kwa masharti ya mkataba wanalazimika kusaini hati ya uadilifu. Ahadi ya uadilifu kama ilivyo kwa watumishi wengine wa umma. Baada ya kusaini hati hiyo, wanawajibika kutekeleza masharti yote yaliyoko katika ahadi ya uadilifu. Pia wanawajibika kushirikiana na taasisi simamizi kuhakikisha kuwa kila anayesaini anatekeleza masharti ya ahadi ya uadilifu. Aidha, wana wajibu wa kushiriki katika kampeni za kitaifa ya maadili ya elimu kuhusu maudhui na umuhimu wa ahadi ya uadilifu katika mapambano dhidi ya rushwa na utovu wa maadili. Muda wa kusaini. Muda wa kusaini ahadi za uadilifu kwanza itakuwa ni mara moja tu kwa kampuni ambayo mtendaji wake mkuu aliyesaini bado yuko madarakani. Kwa hiyo watumishi wote wa kwenye makampuni lazima waweke sahihi hii ahadi ya uadilifu. Watasaini zaidi ya mara moja kwa makampuni ambayo watendaji wakuu wake wamebadilika. Hivyo zitalazimika kusaini upya ahadi ya uadilifu wakati wa kuisha nyaraka ya BRELA. That means kama ni kampuni, labda wawekezaji, labda Mchina, labda mni whoever, anapomaliza wakati wake akiondoka, basi wale watumishi lazima waape tena upya ahadi ya uadilifu mbele ya yule kiongozi ambaye anaingia madarakani. Mara moja tu kwa viongozi wa umma au watumishi wa umma ambao wako katika nyadhifa ambazo walikuwa nazo wakati wakisaini hati ya uadilifu. Ina maana kwamba marasi wengine ambao sio wapya wameendelea na utumishi wao, wao walikusha hapa ahadi ya uadilifu. Kwa hiyo wanaohusika katika kada yenu ni nyinyi ambao ni wapya mliokula kiapo leo. Zaidi ya mara moja kwa viongozi wa umma na watumishi wa umma waliopanda vyeo au kuteuliwa katika nyadhifa mpya, hivyo watalazimika kusaini hati nyingine ya ahadi ya uadilifu, na ndio kitendo ambacho mtakifanya leo. Aidha, viongozi wa umma na watumishi wa umma wapya wanatarajiwa kusaini ahadi ya uadilifu mara moja tu wanapoteuliwa au wanapochaguliwa au wanapoajiriwa.
Mtumishi anapohama wizara au idara ya serikali inayojitegemea, wakala wa serikali, taasisi ya umma, shirika la umma au mamlaka ya serikali za mitaa kwenda ofisi nyingine ya umma, atalazimika kusaini hati nyingine ya ahadi ya uadilifu. Naomba muielewe hiyo kwa sababu mtakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba hao watumishi wanasaini hizo ahadi za uadilifu. Tuna kanda 7. Hizi ahadi za uadilifu ziko katika kila kanda, lakini pia ipo kwenye website ya serikali na ile ya maadili. Athari za kukiuka masharti ya ahadi ya uadilifu. Ukiukwaji wa masharti ya ahadi ya uadilifu unaweza kusababisha: moja, kupoteza imani kwa wananchi na makampuni washirika wa kibiashara; pili, kupoteza vigezo vya kufanya biashara na serikali; tatu, kuchukuliwa hatua za kinidhamu au kisheria kwa uvunjaji wa masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma, sheria ya kuzuia na kupambana rushwa, sheria ya uhujumu uchumi, sheria ya ununuzi wa umma, sheria za utumishi wa umma, kanuni za maadili za utendaji katika utumishi wa umma na miongozo iliyotolewa na serikali. Kwa hiyo kama utasaini baada ya kuapa, baada ya kutamka hayo yaliyosemwa hapo, ukienda kinyume na yoyote 1, 2, 3, 4, any one of them au several of them, hiyo utakuwa umejishtaki wewe mwenyewe na ndio unachukuliwa hizo hatua, na unaweza ukafikishwa hata kwenye baraza la maadili kwamba umekiuka masharti ya sheria ya maadili. Na ndio maana nimewaomba kwamba msubiri kwanza muielewe, lakini pia mkaisimamie vyema kwa watumishi walioko kwenye mikoa yenu.
Naye Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi akawaasa makatibu tawala hao na wote kwa ujumla kuzingatia yote yaliyoandikwa katika fomu hiyo.
Nenda huko mikoani, mtapewa miongozo ya majukumu yenu, muizingatie, sababu usiende ukaanza kuogelea tu bila kujua mipaka yako ni ipi, wajibu wako ni upi. Ndio mwanzo wa vurugu, kwa sababu kila mahali penye utawala pana hierarchy inaeleweka. Mkuu wa mkoa na majukumu yake, katibu wa tawala wa mkoa na majukumu yake, na kadhalika, na wengine wote wanaoendelea huko chini. Lakini yote mnayafanya kwa kushirikiana. Msifanye kazi katika hali ya kubaguana au kutengana kwamba mimi eneo langu ni hili, kwa hiyo sipaswi kuripoti kwa mwingine yoyote. Hapana. Hata reporting structure inaeleweka kabisa. Kwa hiyo naomba mkafanye kazi kwa kushirikiana na viongozi wote katika ngazi zote, mkoa mpaka wilaya. Lakini la pili ambalo nilikuwa nataka niwahimize mkalizingatie ni hii fomu mlio saini hapa leo. Mmeisoma hapa, najua juu juu tu, kwa sababu wengine ndio mara ya kwanza mnaiona, kwa wale ambao walikuwa hawajafikia ngazi ya aidha ukatibu mkuu au naibu katibu mkuu. Hebu mkitoka mkasome tena kwa mara ya pili yale mambo yote ambayo ndio chanzo cha matatizo yako humu yametajwa, miiko imetajwa humu. Tukiyazingatia wala hayatatokea matatizo. Lakini kama tutayapitia kwa kurashia rashia tu kwamba yameandikwa humu, then huyafuatilii na kuzingatia kwamba kweli unayatekeleza, yatatokea matatizo tu mbele ya safari. Kama mlivyoambiwa, kawekeni kwenye frame, bandika ukutani pale. Kama ambavyo ukiamka kila siku unasali kwa Biblia ama kwa msahafu au kwa Qur'an tukufu, hii nayo ni sehemu yako ya imani. Ukiifanya hivyo ni dhahiri kwamba utafanikiwa katika majukumu yako. Ila msiishie hapo. Haya yaliyotajwa humu kama miiko mnayasimamia mpaka kwa wale walio chini yenu, kwa sababu kama wewe peke yako ndiye ambaye unaona rushwa ni jambo baya, lakini walio chini yako wanafanya, bado utakuwa hujatekeleza wajibu wako.
Kwa hiyo mnawasimamia na wale walio chini yenu kuhakikisha kwamba haya maadili haya wanayazingatia katika ngazi ya mkoa mpaka wilayani. Kamishna ameongea hapa kuhusu swala la mafunzo. Ni kweli ni muhimu. Tutalipanga kwa wakati kamishna. Hawa wapya, hata wale wa huko miaka ya nyuma, sina hakika kama mlishawahi kuwafanyia, lakini hata kama walifanya kuna umuhimu wa kurudia tena ili tuelewane, twende pamoja. Maana tuko kwenye awamu nyingine sasa hivi, na mnajua kwamba awamu hii ikisema jambo maana yake litekelezwe, sio tunaliacha pale tu mezani na kuendelea na business as usual. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri, mkaripoti kwenye vituo vyenu. Sitegemei kwamba migogoro ambayo mtaikuta, kuna migogoro mtaikuta huko, sitegemei kwamba muipige chenga, mngoje wengine waje kuitatua. Ninyi mnao wajibu wa kuanza kuishughulikia huko huko. Ikikwama mnatuletea huku juu na sisi tunashughulikia. Lakini kila mtu akifika aanze kuaddress kwamba katika eneo lake kuna matatizo gani ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu hayajatatuliwa. Usianze na kuintroduce mambo mapya wakati ya zamani hayajatatuliwa bado. Kwa hiyo niwatakie kila laheri, na Mungu akijalia tutapanga mkutano ambao mtakutana wote pamoja na sisi, tutajadili mengine ya kiutendaji kwa undani zaidi. Leo ilikuwa kwa kweli ni kuwashukuru tu na kuwapongeza kwa kuteuliwa kwenu na kuwatakia kila laheri.
Naam, hayo ndiyo yaliyojiri wakati wa hafla ya kuwaapisha kwa makatibu tawala 10 wa mikoa ya Simiyu, Geita, Kagera, Pwani, Tabora, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Shinyanga na Singida, miongoni mwa makatibu tawala walioteuliwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa mikoa yote ya Tanzania bara. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Jafari Haniu.